Once again.
Tunaifungua dunia, tunakutana na mwamba. Huyu mshikaji bana, huwezi kuamini kwamba ni mtu wa sheria nyingi kinoma noma. Anampeleka mke wake msobe msobe, anambuluza buluza, yani mwamba ni anamtesa kinoma noma. Huwezi kuamini kwamba mshikaji katengeneza bonge la kitabu, alafu hilo kitabu lina sheria za kutosha. Kuna sheria ya kwenda chooni, kuna sheria ya kuoga, kuna sheria ya kila namna. Na huyu bidada kila kitu ambacho anakifanya ni lazima afate sheria, ni lazima asome vifungu vya sheria bana. Wakati mwingine alikuwa akipika, hata kupika ni lazima aweze kufata sheria. Kiujumla maisha yake ya ndoa yamekuwa ni magumu, yani amekuwa akipitia wakati mgumu kwenye ndoa yake kinoma noma. Wakati mwingine alikuwa amepoa zake hapa na ghafla mume wake akawa anatimba, hey, hey, hey. Basi taratibu akaenda kwenye kabati akawa anatoa nguo akaziweka pale. Hey. Kifungu cha sheria namba 21 kinasema ikifika tu saa 2 ni lazima uweke nguo kitandani, lakini ukiniona ndo unaweka, si ndio? Unataka adhabu eh? Unataka adhabu. Mshikaji huwezi kuamini ni kwamba anataka mke wake awe anaenda na muda kila wakati, natakiwa awe anafuata sheria. Basi taratibu mshikaji akawa anahitaji kuweza kuvaa nguo na akiangalia saa, kumbe uko ndani ya muda, kumbe uko ndani ya muda. Yes, niko ndani ya muda huu, nimechelewa. Kifungu namba 28 kinasema kwamba usimjibishe mume wako. Usinijibishe wewe. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Mwamba ni hataki utani. Wakati mwingine bidada alikuwa akipika zake hapa taratibu na mume wake akatimba hapa. Naona unapika, kaangalia saa, yuko ndani ya muda. Yes, yuko ndani ya muda. Safi safi, kazi nzuri. Bidada kuna namna anamuogopa mume wake kinoma noma, yani anamuogopa mume wake kinoma noma kwa sababu mshikaji ni mtu wa sheria balabala, na akawa anasema kwamba kuna kifungu cha sheria umeweza kukivunja, lakini bidada alikuwa elewi ni kifungu gani ambacho ameenda nacho tofauti. Yani kuna kifungu ambacho bidada alikuwa tayari amesha kivunja, lakini alikuwa hajajua ni kifungu gani ambacho alikuwa amekivunja, lakini mshikaji alikuwa tayari ameshatambua. Kifungu namba 72 kinasemaje? Kinasema tukifika miaka 3 kama nitakuwa sijapata mtoto unaoa mke wa pili. Safi safi. Alafu mwamba akawa anajichenga na ni miaka 3 sasa imepita. Hey, bidada alichanganyikiwa. Miaka 3 sasa imepita. Hii inamaanisha kwamba mshikaji, kama kifungu cha 72 kinasema kwamba ikifika miaka 3 bidada hajamzalia mtoto anaoa mke mwingine, basi ndo wakati umefika. Bidada akatimba hapa. Hivi mume wangu ulikuwa unamaanisha kwamba ni kweli utaoa mke mwingine baada ya miaka 3? Kifungu namba 2 kinasema usimuulize maswali mume wako. Lakini nilikuwa nauliza tu. Kifungu namba 5 kinasema usibishane na mume wako. Usibishane kabisa na mimi, nitakupa adhabu wewe. Alafu muda umekwenda, nenda kaoge. Muda wa kuoga huu. Yaani kifungu cha sheria mpaka cha kuoga kipo. Kuna muda mpaka wa bidada kuoga. Ikifika saa 3 kamili ni lazima akaoge. Mwamba ni mbani huyu. Wakati mwingine tunamwona mwamba alikuwa zake saiti. Mbona ukamilishi kitu ambacho nilikuwa nakuelekeza? Mkuu, nakamilisha kila kitu leo, kila kitu kitakaa sawa. Kifungu namba 7 kinasema kwamba ilitakiwa uweze kumaliza kazi yote siku ya jana. Hapana boss, tulia niwapigie polisi ndo watadili na wewe. Afisa, ya location ni samani boss, samani. Huwezi kuamini kwamba mdingi kila kona kila sehemu amekuwa ni mtu ambaye anafuata sheria kinoma noma. Hataki utani hata kidogo. Ukimzingua anakuzingua, ukileta utani anakuletea ukenge. Alafu then akawa anajichenga pale. Hatakagi utani hata mara moja kwenye mambo yake. Yani anataka kila kitu kinyoke kama anavyohitaji. Huko nyumbani huwezi kuamini kwamba mke wake rafiki yake alitimba na walikuwa wakipiga story mbili tatu hapa mdogo mdogo. Kama unavyojua tena ni marafiki ambao wanapendana, na huyu bidada anakwenda kwa jina la Adaugu na huyu rafiki yake anakwenda kwa jina la Sara. Ghafla mume wake akatimba, bidada akasimama pale. Anamjua mume wake ni mtu hatari kinoma noma, kaangalia saa pale. Alafu taratibu akawa anamsalimia mgeni, alafu akawa anamsogelea mke wake pale. Kifungu namba 28 kinasema kwamba ikifika saa 1 haruhusiwi mgeni yoyote kuingia humu ndani. Umeanza kuvunja sheria, si ndio? Samahani mume wangu, ni rafiki yangu tu tulikuwa tukipiga story. Wewe ni kwamba hapo bidada inabidi amtimue. Inatakiwa uondoke. Sawa, kwa kuwa ni kwako no problem. Bidada akawa anavaa miwani pale, alafu then akawa anajichenga, ila kazi unayo sana rafiki yangu. Akawa anajichenga pale na mshikaji akawa anamsogelea mke wake. Mwamba hataki utani, hataki masiara hata kidogo. Kifungu namba 44 kinasema ikifika saa 1 inabidi uingie jikoni wewe ndo kapike. Hapana. Kifungu namba 55 kinasema Kila siku ya Jumapili tutapika kuanzia saa 4 na tutachemsha tu viazi tutakunywa kama supu. Ah, una kumbukumbu mke wangu. Naona kichwa changu imeanza kuzeeka. Alafu mshikaji akawa anajichenga, mzee wa sheria nyingi, huwezi kuamini ni kwamba hata yeye kumbe anasahau sheria bana. Yaani mshikaji naye ni binadamu bana, naye anasahau. Kwa inabidi atambue kwamba hata mke wake pia ni binadamu, siku akivunja sheria inabidi alitambue hilo. Wakati mwingine mke wake alikuwa akirudi hapa. Sheria namba 74 inasema kwamba mke inatakiwa saa 12 huo umemaliza mizunguko yako yote, lakini sasa hivi saa 12 na dakika 5 umechelewa kama dakika 5, si ndio eh? Ilikuwa foleni foleni. Mimi hilo halinihusu. Umevunja sheria. Samani sana mume wangu, samani. Unajua adhabu yake ni ipi? Kuna adhabu bana. Kumbe bidada akivunja sheria ni kwamba adhabu ipo na ni vifungu tu vinasomwa hapo. Ni lazima mtoto kike aweze kupatiwa adhabu. Na adhabu unajua inasemaje? Ni kwamba siku ya kesho siku nzima mtoto wa kike hakuna kula, hakuna kunywa maji, hakuna chochote, ni kufunga kuanzia asubuhi mpaka usiku. Alafu mdingi akawa anajichenga. Hiyo ndo sheria. Mtoto wa kike siku ya kesho hakuna kula kwa sababu siku ya leo amechelewa kurudi. Hakuna kula, utashinda na njaa. Alafu mdingi akawa anajichenga pale, ana roho mbaya, yani ana roho mbaya barabara. Na huwezi kuamini ni kwamba bidada ni kweli bana, alishinda njaa siku nzima. Siku ilikuwa ni ngumu kweli mpaka imefika jioni. Ilikuwa ni ngumu kweli, na alikuwa akijilaumu, hivi huyu ndo mume kweli? Kweli wenye ndoa na wanaoishi kwenye ndoa wote wanaishi kama hivi? Bidada alikuwa akijilaumu kwa sababu anaona kabisa kwamba ameingia kwenye mkosi na sio kwenye ndoa. Basi akawa na lala zake pale. Siku nzima leo ilikuwa ni siku ya kulala kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo hakuna kula. Wakati mwingine tunamwona bidada hapa na gari yake ilikuwa imepata shida na kuna mwamba alikuwa akipita hapa, lakini akawa anarudi kaona kama huyu bidada kama ana tatizo. Samani vipi? Kuna shida? Unaona umepaki gari pia sehemu ambayo sio sahihi. Kuna tatizo? Kama kuna shida yote niambie. Ni gari yangu imepata shida na wala usijali, mimi nitamalizana nalo. Hapana. Kama imepata shida mimi naweza kurekebishia. Fungua kwa chap chap mimi niweze kukusetia dakika 0. Basi bidada ilibidi aweze kumfungulia mshikaji kama anaweza akafanya kitu. Huyu mwamba basi akawa taratibu anahitaji kuweza kufanya kitu kwa sababu ya kuweza kumrekebishia mtoto wa kike gari yake. Na huyu mwamba anakwenda kwa jina la Chinedu. Basi taratibu huwezi kuamini ni kwamba mshikaji aliclear, yani lile tatizo mwamba alilitibia kwenye gari la bidada ambaye anakwenda kwa jina la Adaugo. Na bidada alifurahi kinoma noma. Basi walipata time, wakawa wanapata moja moto moja baridi, na ilikuwa ndo mwanzo wa wawili kuweza kukutana. Na mshikaji akaweza kumuelezea vitu vyake vingi vinavyomuhusu, na bidada pia kamuelezea mshikaji vitu vingi ambavyo vinamuhusu. Na kuanzia hapo huwezi kuamini kwamba wawili wakawa marafiki. Urafiki ulijitengeneza kati ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Adaugo pamoja na mshikaji ambaye anaitwa Chinedu. Kama unavyoelewa ni kwamba mtoto wa kike ndoa yake imekuwa ikimsumbua kweli, yani ndoa yake haina amani hata kidogo. Kwa maana hiyo ni kwamba mshikaji kuna namna alikuwa akimpatia furaha mtoto wa kike, na ndio maana bidada kila itwapo leo amekuwa akitamani kukutana na kuonana na huyo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chinedu. Na bidada alimwambia mshikaji kabisa kwamba ameolewa, na mshikaji yeye alikuwa ana mke, alikuwaga na mke lakini alishafariki, yani alifariki siku ambayo alikuwa akijifungua yeye pamoja na mtoto, wote walipoteza maisha. So mshikaji akabaki kuwa bachelor. Hiyo ndio historia inayomhusu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chinedu. So rafiki ulizidi kuwa mkubwa kati ya bidada pamoja na mshikaji Chinedu. Wakati mwingine bidada alikuwa amepoa zake hapa, ghafla mdingi akamfuata. Hivi una akili timamu kweli wewe? Akili zako umezipeleka wapi? Usi ni muda ambao inatakiwa uwe ndani unaangalia TV. Kifungu namba 49 kinasemaje? Mke wa mtu inatakiwa saa 4 mpaka saa 6 awe anaangalia TV. Mbona unavunja sheria wewe? Uko na chati chati hapa, si ndio? Hapana mume wangu, mimi si chati. Kaangalia TV wewe. Ni kwamba sheria, yani vifungu vya sheria, kuna mpaka time ya bidada kuweza kuangalia TV, kuna time ya bidada kuweza kushika simu na kuchati, lakini mtoto wa kike ameanza kuchanganya mambo. Na alikuwa akichati na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chinedu. So mdingi amekasirika. Yani muda wa mtoto wa kike kuangalia TV, yeye yuko anachati. Chap chap ndani. Uende ukakalishe makalio yako pale, uende ukacheki TV. Bidada akawa anawaza kwamba hii ni ndoa, ni sheria ama ni kupangiana? Kwa sababu anapangiwa kila kitu, yani kuanzia kuamka kwake mpaka kulala kwake. Akiamka ni kuna muda wa kutoka yeye kama dakika 30, kuna muda wa kuangalia TV, kuna muda wa kuosha vyombo, kuna muda wa kufanya usafi, yani kila kitu humu ndani ni sheria. Bidada akawa anafikiria kaona, hapana, nimechoka hii hali sasa, nimechoka. Mtoto kike amefikia hatua sasa amechoka, hawezi kuendelea tena kuendelea kuishi kwa sheria za huyu mdingi ambaye anakwenda kwa jina la Chief Uzor.
Bidada amechoka sasa, hawezi tena kuendelea. Na mwanamke akichoka bana, unajua nini ambacho kina happen. Wakati mwingine bidada alikuwa akijiandaa. Sheria namba 7 inazungumza kwamba mke haruhusiwi kutoka na kwenda popote siku ya Jumatano. Bidada akamgeukia. Wewe kama nani? Wewe ni Mungu au? Wewe ni nani kwenye hii dunia mpaka unipangie kila kitu? Yaani kila kitu unipangie wewe bana. Bidada akachukua madude yake pale, akawa anajichenga. Mdingi akabaki anashangaa. Kana nijibu. Hey. Mwamba huwezi kuamini kwamba hakuamini kwamba mke wake sasa hivi amebadilika, amechange nao. Bidada alikuwa akibonga zake na simu hapa na alikuwa akiongea na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chinedu. Kamdinga kamfuata pale. Sheria namba 9 inazungumza kwamba mke wa mtu haruhusiwi kuweza kuongea na simu saa 3 za usiku. Mke wa mtu ya nyoko. Bidada akawa nyanyuka pale. Inatakiwa uweze kufuata sheria kwa sababu usipofuata sheria adhabu kali itakukuta. Bidada akawa anamsikiliza mshikaji. Yeye anamsikiliza kama amsikilizi hivi. Mwamba amekuwa ni mtu wa sheria kali kinoma noma. Nadhani hizo sheria zako atazifata bibi yako. Alafu bidada akawa anajichenga. Kamechange eh? Huwezi kuamini kwamba mdingi alibaki anashangazwa ni kwamba mke wake amebadilika kinoma noma. Na mdingi alichokifanya akajua kama amebadilika ni lazima kuna mtu amembadilisha. Kuna mtu akampigia aweze kumchunguza mke wake, aweze kujua kwamba mke wake anafanyaga nini, anaendaga wapi na anaongeaga na nani. Basi huyo jamaa aliweza kumtumia taarifa zote na kamtumia mpaka picha ya mtu ambaye huaga mtoto wa kike anaonana naye. Ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chinedu. Aka ndo kanamchanganya. Hawa ni juu ya hawa. Mdingi wakati mwingine akawa ametega mingo hapa, alafu Chinedu akawa anapita. We kijana, simama hapo hapo. Unapenda sana kula vya watu, si ndio? Sheria namba 3 inasema kwamba mke wangu haliwi. Mkuu, mimi sikujui, alafu mimi sijaelewa nini ambacho nakimaanisha. Nimeshakwambia sheria namba 3 inasema kwamba mke wangu haliwi. Na sheria namba 59 inasema yote ambaye atakula mke wangu basi kifo ni halali yake. Yani unamaanisha nini? Sikuelewi, yani sikuelewi nini ambacho nakimaanisha. Unajifanya uelewi. Najua unamjua Adaugu, ni mke wangu mimi. Lakini mimi yule ni rafiki yangu tu. Just a friend. Hakuna tatizo lolote na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Sheria namba 52. Mke wangu haruhusiwi kuwa na rafiki yoyote. Wewe ni nani? Haruhusiwi kuwa na rafiki wa kiume. Kwa maana hiyo mmevunja sheria. Na kusihi kijana, kaa mbali na mke wangu, la sivyo nitasambaratisha viungo vyako, kichwa na mwili wako nitavitenganisha. Alafu mdingi akawa anajichenga. Hataki utani, yeye hataki masiara hata kidogo. Ni kwamba mshikaji akiendelea na urafiki na mke wake atamtenganisha kichwa pamoja na kiwiliwili. Wewe, lakini huwezi kuamini ni kwamba huyu mdingi Chief Ozul alikujaga kuumwa bana. Na siku ile mke wake alikuja kumuona. Kiukweli inabidi uzingatie kuweza kumpatia furaha kwa sababu kinachomsumbua ni kwamba ana msongo wa mawazo. Ni kwamba mdingi tu mke wake kuweza kuvunja sheria tu kidogo. Huwezi kuamini kwamba mdingi mpaka ameumwa. Yaani anawaza mpaka anaumwa. Na daktari alikuwa akimsihi dada akisha kwamba mume wake anakuwa ni mtu ambaye anapata utulivu, anampatia furaha, asiweze kumpa stress hata kidogo. Mdingi amewaza mpaka ameumwa bwana. Ni kwamba anampenda mke wake licha ya kuweza kumpatia sheria nyingi hizo. Wakati mwingine bidada alikuwa amepoa hapa, alikuwa akicheti zake taratibu. Nipe maji, nipe maji. So nipe maji. Sema mke wangu samani, naomba unisaidie maji. Naomba, yani tumia naomba. Mke wangu nipe maji bana. Lakini bidada amevunga mpaka aombe. Samahani mke wangu, nipe maji. Usiseme nipe maji, sema naomba maji. Okay mke wangu, nisamee bana, naomba maji mke wangu. Huwezi kuamini kwamba mwamba hadi akili imeanza kumkaa sawa. Ni kwamba bidada kwa sasa hivi anahitaji kuweza kumrekebisha huyu mdingi akae sawa bana akili yake. Sio kila kitu anaamrisha amrisha bana. Huyu sio mfanyakazi wake, ni mke wake. Kwa hiyo inatakiwa awe na adabu. Basi akawa anamnyanyua taratibu pale na akawa anampatia maji ya kunywa. Bila hivyo ni kwamba mshikaji asingepata hayo maji yenyewe, kwa sababu bidada alikuwa hataki utani hata mara moja. Basi mdingi akawa analala pale. Alhamdulillah. Wewe mwanamke utakuja kuniua wewe. Bidada akasema sogeza miguu huko. Mjinga nini wewe? Huwezi kuamini ni kwamba bidada kwa sasa hataki utani na mshikaji alikuja kuruhusiwa bana. Na huwezi kuamini kwamba mdingi kwa sasa hivi amebadilika juu ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza hapa katikati, vimeweza kuifanya akili yake imekaa sawa. Kuanzia sasa hivi Hiyo ndo sheria mpya. Sheria mpya sasa hivi inasema kwamba sheria zote atazitengeneza mke wangu. Sheria zote nimezivunja. Kuanzia sasa hivi nyumba hii haina sheria yoyote, na sheria zote utazitengeneza wewe. Utaamua nini ambacho ukifanya. Mdingi huwezi kuamini ni kwamba katoa sheria zote na kamwachia jukumu hilo mke wake ndo aweze kutengeneza sheria za humu ndani, kwa sababu yeye ameshindwa kama mwanaume. Ndo ilivyo siku zote, unaambiwa kwamba mume ndo kichwa cha familia, yani kazi yake ni kuiongoza familia nzima, lakini mke kazi yake ni kuiongoza hii ndoa. Na ndo maana vifungu vya Biblia huwa vinasemaga kwamba mke ataivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili, havijawahi kusema mume. Jamani, tujue namna ya kuweza kuvitafsiri vifungu vya Biblia. Hii inaweza kusaidia katika namna nyingi kweli. Mshikaji siku ya leo akatimba, akamkuta mke wake kama hayuko sawa. Shida ni nini? Mbona umekaa kama vile uko zani, kama vile una huzuni? Lakini huwezi kuamini ni kwamba ilikuwa ni surprise tu. Kiukweli mimi nina mimba. Huwezi kuamini, wewe una mimba? Yes, nina mimba. Ay. Mdingi alifurahi kinoma noma kwa sababu mtoto ndo kitu ambacho alikuwa akikihitaji. Kwa miaka mingi kweli ameishi na mke wake, lakini hawajawahi kupata mtoto, lakini kwa sasa hivi hatimaye wamepata mtoto. Nadhani hii ni kwa sababu huyu mshikaji alikuwa akimtia stress mke wake, ndio maana itakuwa alikuwa hapati mimba. Kumbe hii inawezekana, eh? Jamani, kama una mke wako bana, mpende, mpe mapenzi, mpe furaha, anaweza akakuzalia hata katoto kazuri. Lakini kama unamtesa manyanyaso sijui nini na nini, ndo unakuja unakuta mke anazaa mtoto pua iko kisogoni. Huwezi kuamini ni kwamba mdingi siku ya leo kamwandalia bonge la surprise mke wake. Ah, jamani mume, mabaya umeyatoa wapi? Tulie, bado hujasema zawadi yako hiyo. Bila kuangalia zawadi, huwezi kuamini kwamba mume wake kamnunulia nyumba. Oh Jesus. Hey, hiyo nyumba ni ya kwako, ni yako kabisa hiyo. Ah, bidada kuamini mpaka akakaa pale. Oh, asante Mungu. Ah, usinishukuru hivyo, ni jukumu langu. Asante jamani mume wangu. Huwezi kuamini sasa ndoa imekaa sawa na kila kitu kipo fresh, yani kipo chikopa. Bidada alikuja kujifungua katoto ka kiume na walikaita Genius. Ah, wanalipenda jina langu hawa. Wala maono ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile 0755660003. Dropisha comment yako na maana tunatikia wapi na maoni yako wewe ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe. Mimi ni Original sauti ya Ham Nang'ata, yani sauti ya Simba. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsapoti msanii wangu, huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msapotini jamani, kama ambavyo mnanisapoti mimi hii Genius.